Tumsifu Yesu Kristo. TMCS, TMCS. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Arusha, Mheshimiwa Isaac Amani, Mhashamu Baba Askofu Edward Mkunda wa Jimbo la Singida, Mhashamu Baba Askofu Bruno Ngonyani wa Jimbo la Lindi, Mkurugenzi wa Idara ya Vijana wa Baraza Kuu la Maaskofu, Mheshimiwa Adolf Minga, Father Adrian ambaye ni mlezi wa vijana wa hapa Moshi, pamoja na makapelani wote, mapadre, watawa wa kike na wa kiume. Furahi kuona kuna mafrateli hapa, lakini kipekee viongozi wote wa TMCS wakiongozwa na Richard Mwekela ambaye ndiye mwenyekiti, kimsingi akishirikiana na viongozi wakuu wamefanya kazi kubwa sana katika maandalizi haya, ikiwa ni pamoja na kunisihi sana kwa muda mrefu vyovyote nifanyavyo nihakikishe kwamba sikosi kwenye tukio hili. Lakini pia kipekee mkuu wetu wa shule hii Father Mbuya, VIWAWA walioko hapa, Scout TYCS, pamoja kipekee washiriki ambao ni wanafunzi kutoka kwenye vyuo na vyuo vikuu wa nchi nzima walioko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Moja, nifanye kazi ndogo ya kujitambulisha, alafu niweze kutambulisha na aliyoambatana nao. Mimi naitwa David Mwakiposa Kihenzile, ni mbunge jimbo la Mufindi Kusini mkoani Iringa, na kwa neema ya Mungu Baba Askofu Mhashamu nilipata fursa baada ya kuingia mara kwanza bungeni mwaka jana, nikawa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira. Lakini pia nikabahatika tena kupata fursa ya kuwa mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema nilibahatika, natumia neno nilibahatika kwa sababu ninaamini wapo wenye sifa na uwezo zaidi yangu. Kwa hiyo ni upendeleo wa Mungu tu kwa wakati huu. Lakini pia kule kwenye Red Cross mimi ni kiongozi mkuu kwa maana ya rais wa Red Cross Tanzania kuanzia miaka 2019 mpaka sasa. Urais wa Red Cross hauingii kazini kila siku. Kuna watu wameajiriwa pale, kuna katibu mkuu, wakurugenzi na watu wengine. Kwa hiyo naomba kwa ridhaa yako Baba Askofu, tumie nafasi hii kutambulisha timu ya watu wachache ambao walisema kwa kuwa kiongozi wetu mkuu amepewa heshima hii, hatutakubali, tunaomba na sisi tuweze kuambatana naye tukashiriki kwenye tukio hilo ambalo linaanza na ibada na baadaye mafunzo ya hao vijana wetu. Kwa kwanza nianze kwa mkubwa. Kwa kwanza anaitwa Felician Gaspar Mutahengero. Yeye ndiye katibu wetu mkuu wa Red Cross Tanzania yote hii, ndiye mtendaji mkuu na ni mseminari baba, mseminari. Wa pili anaitwa Dr. Christopher Nzela. Dr. Christopher Nzela yeye nje ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Red Cross Tanzania, yeye ndiye mhamasishaji mkuu, tunamuita Chief Disseminator. Kama iko kwenye vyama labda ni katibu mwenezi kule kwenye chama changu ninachokiwakilisha. Lakini watatu anaitwa Mohamed Kisima. Yeye Kisima Red Cross hapa mkoa wa Kilimanjaro, na yeye akasema basi ajumuike nasi kwenye tukio la leo. Na mwingine anaitwa Bi Rosemary ambaye yeye nje ya kuwa mjumbe wa General Assembly, yeye ni TOT, yani wale wanaotoa mafunzo ya huduma ya kwanza. Mwalimu sasa ni huyu hapa, pamoja na mama yetu ambaye tunakutana naye pale pia, ambaye pia ni volunteer mwenzetu. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuweza kuambatana nami katika shughuli hii ya hapa. Nimeelezwa theme ni kwamba kijana usikubali kudharauliwa kwa sababu ya ujana wako. Kwanza nishukuru kwa mwaliko na heshima hii. Ni hivi tu jana nimetoka Zanzibar, nilikuwa nafunga kambi ya vijana wa Red Cross, nao wanafanya kila mwaka. Walifanyia Mkokotoni katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo walikuwa vijana 806 kutoka nchi nzima. Kwa hiyo na nikitoka hapa tena taunganisha, takwenda Dodoma kwa ajili ya tukio kama hilo. Kuna mkutano pia mwingine wa kitaifa ambao unafanyika kesho asubuhi, na mimi natakiwa nizindue, lakini pia baba askofu baada ya hapo natakiwa nirudi jimboni. Tuliambiwa twende majimboni kwetu. Kwa hiyo nishukuru sana kwa mwaliko na heshima hii kubwa ambayo nimepewa. Ni mara yangu ya kwanza kupewa fursa kubwa ya kitaifa ya vijana nje ya wale wa kwangu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na nimeelezwa mwaka jana mlikuwa 695, mwaka huu mko 1070. Kwa hiyo na mimi nafurahi kuona kumbe nimebahatika kuwa sehemu ya watu walipokuwa wengi zaidi na mimi nikashiriki. Lakini pia niwapongeze mikoa iliyofanya vizuri zaidi, waliokuja wengi zaidi. Niambia mkoa wa Dar es Salaam una watu 263, una watu 263, 251, lakini ni wa pili nyuma ya Arusha wenye watu 263. Wapigie makofi jamani. Lakini ukiangalia tofauti ya namba ni chache sana. Kwa hiyo Arusha lazima mjipange zaidi, kwa sababu hawa wametoka mbali zaidi, wamesafiri siku nzima zaidi. Lakini Arusha wanakuja kwa kasi ambayo naamini mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na mimi nilikuwa katibu tawala pale Arusha, nilipata heshima hiyo miaka 5 pale, kuanzia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoingia madarakani aliniteua. Nilikuwa kijana zaidi kuliko leo, nikakaa miaka 5, kisha baadaye nikaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kugombea. Nimeelezwa kwamba mambo mtakayofundishwa katika mkutano huu ni kama manne. Moja, mtaelezwa kuhusu vijana na uongozi. Mbili, mtaelezwa kuhusu ujasiriamali kwa vitendo. Tatu, mtaelezwa kuhusu Red Cross. Red Cross ni nini pamoja na huduma ya kwanza. Hili la upande wa Red Cross tumejiandaa vizuri kabisa na mtaondoka mkiwa mmefurahi zaidi, kwa sababu wako wataalamu hapa waliobobea, watawaelewesheni, watawafundisheni, kwa sababu ni kiu na ari yetu kuona kila Mtanzania ikiwezekana anafundishwa namna ya kujiokoa yeye na kuokoa wengine. Zinatokea ajali kila siku kwenye basi na kwenye magari mengine, wale wengi wanapoteza maisha, wakati mwingine si kwa sababu walistahili, ni kwa sababu ya kukosa msaada ndani ya dakika 5 zile za kawaida. Ndio maana sisi ni maono yetu kutamani kuona Watanzania wote, unapotoka nyumbani pale unawaacha msichana wa kazi pengine, unawachia watoto, ikitokea moto nini kifanyike? Mpo kwenye basi, pengine mtu ulimi umepinda, nini kifanyike ili aendelee kufanya nini? Kuishi na apate hewa. Kwa hiyo tumejiandaa pia vizuri kwa heshima kama tulivyokuwa tumeombwa kuhakikisha kwamba mnaipata elimu hiyo. Na mwishoni pia mtakaribishwa muwe sehemu ya volunteer wa Red Cross nchi nzima, ambao kazi yake ni kazi ya kimungu ambayo viongozi wetu wa dini kila siku wanaihubiri. Red Cross inahubiri kupunguza maumivu, kusaidia wenye uhitaji. The most unprivileged community ndio sisi Red Cross tunakwenda kuwagusa. Wakati nakuja, kwa sababu tukio ni kubwa, ilibidi nitoe taarifa kwenye mamlaka. Naomba mpokee salamu kwanza za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anawasalimuni sana, na nitaeleza kwa ufupi mambo aliyoyafanya yanayogusa vijana kwa uchache sana nitawagusia. Lakini pia mwenyekiti wa bunge ni msaidizi wa Mheshimiwa Spika pamoja na naibu Spika. Pokeeni salamu za dhati kutoka kwa kiongozi wetu wa Muhimbili, Mheshimiwa Job Yusuf Ndugai. Anawasalimuni sana vijana wa Katoliki mliokusanyika hapa kutoka nchi nzima 1070. Nilipokuwa nakuja kufungua, nilipoambiwa nifungue hii kambi, nikajua nafika tu sasa kambi imeshafunguliwa, asanteni sana. Lakini nikaambiwa niseme kidogo. Na mimi nikasema nitasema kidogo. Kwanza kwa sababu ni bahati na ni heshima kukutana na vijana wenzangu, lakini pia na mimi kama sehemu ya vijana ni vizuri nikawa inspire wenzangu, hususan wale wanaotokana na familia ya kwangu, familia ya kawaida, familia zile ambazo tunasema familia za chini. Maana watu wengi, baba askofu, wakimuona mtu amesimama mbunge kama hivi, wanaamini huyu amezaliwa kwenye familia kubwa sana, na wanaamini pengine nafasi za uongozi au mafanikio fulani ni ya watu fulani. Yeye hayahusu. Mimi baba yangu alifariki kwa miaka 4, nikalelewa na mama yangu kawaida, nikafanikiwa kwenda kwenda mpaka nikafika hapa nilipofika. Sasa kwa nini siwezekani kwa mtu mwingine? Kwa nini siwezekani kwa mtu mwingine? Inawezekana kabisa. Ni kumtanguliza Mungu mbele na kujipanga na kuwa na ajenda, lakini zaidi ni kusacrifice baadhi ya vitu, kwa sababu huwezi kupata vyote. Kwanza kabisa tumshukuru Mungu, sisi wa Tanzania tumezaliwa kwenye nchi yenye kila kitu, ambayo wakati mwingine hata watu wetu wanapoishi kwa tabu lazima tuulizane maswali, shida iko wapi? Nchi inayotamaniwa na walio wengi duniani. Wajibu wa kwanza wa kijana, kwa maoni yangu mimi, ni kujitambua, ni kuijua nchi yako, ni kujua fursa zilizopo kwenye nchi yako, ni kujilinganisha na wengine. Ukianza kuisoma Tanzania unaweza kutoa machozi. Kiongozi mmoja hapo nyuma aliwahi kutamka, this is supposed to be a donor country and it's very possible, I'm telling you. Ni sisi kama vijana ambao ndio wabeba maono wa taifa hili, ni sisi kama vijana wenye nguvu ambao hata manabii na mitume kwa wanatuandikia sisi kwa sababu tunazo nguvu. Ni nini sasa? Wazee wetu wametoa mchango wao, wamebaki kwa maarifa makubwa, lakini nguvu za kukimbia mnazo nyie. Nchi jirani wanatamani sana wangepata nchi, nchi ambayo duniani kote ukizungumza baraka tulizopewa ni ya kwanza kwa vivutio vya utalii barani Afrika, ni ya pili kwa vivutio vya utalii duniani baada ya Brazil. Vijana, wajibu wenu mmoja wapo kufanya, lazima wakati wote mjiulize, Kama ni ya kwanza kwa vivutio Afrika, kwa nini Tunisia kuna watalii milioni 9? Misri kuna watalii milioni 9 mpaka 10. Kwa nini Tanzania wako milioni 1.5? Kwa nini Tanzania wako milioni 2? It's you young generation. Hilo litawezekana kama vijana kwa umri huu mkiwa aggressive na mkikubali kusema hatutakubali tupangiwe mambo na mtu. Sisi ndio wa kuamua future ya nchi yetu. Kwa ukali kabisa. Sio kwa kutukana mtu, sio kwa kukosa nidhamu. Kuwa aggressive haimaanishi kukosa adabu. Sielewana. Nchi hii yako mambo ya kujiuliza ambao sisi kama vijana lazima tutafakari. Ardhi yetu sisi ya Tanzania ni kubwa kuliko uchukue Kenya, Burundi, Uganda na Rwanda. Sisi tuna ukubwa wa kilomita 945,000. Ukichanganya wote hao hawafikii hiyo. Zaidi ya 93% ya ardhi yetu inafaa kwa kilimo. Tuna ng'ombe milioni 33.6. Vijana, mnanisikia? Haya mambo lazima myajue vijana. Tuna ng'ombe milioni 33.6. Tuna mbuzi milioni 7. Tuna nguruwe milioni 2. Tuna mayai milioni 4. Kwa nini bado ni changamoto? Anza mwanzo. TMCS, jambo la kwanza nimewaelezeni ni kujitambua na kujua wewe ni nani, uko wapi, uko kwenye nchi gani, ina nini. Nchi hii ni ya tatu kwa mifugo barani Afrika. We are comfortable kuimport 50% almost ya maziwa kutoka nchi jirani. Maneno haya siwezi kuanza kuambia wazee wangu, wao kazi yao kutushauri sisi vijana. Ninyi vijana mkitoka hapa lazima mkaanze kutafuta, lazima muwe aggressive. Kuna Red Cross wana msemo wao mmoja, wanasema Red Cross, kwa sababu umetaja kituo cha Red Cross, nikiuliza Red Cross nasema mahali popote kwa watu wote. Red Cross. Hayo ndiyo mambo ya vijana kujiuliza. Nchi hii ina vijana wenye miaka 35 milioni 21. Kwa maana katika kila vijana, kila watu 10 utawakuta watu wanne wana miaka kati ya 15 mpaka 35. 60% tuseme vijana watoto. Kwa hiyo ukizungumza vijana unazungumza taifa. Cha kwanza kabisa lazima kujua. Cha pili ni maono yako binafsi juu ya maisha yako, ni maono yako juu ya taifa lako. Usije ukafikiri. Nilisikia siku moja Ruto anasema, Ruto ni deputy president wa Kenya. Kwa naongea siku moja kwenye nchi pale, kwa naongea kwenye event kwamba watu wema wakati mwingine wanadhani kujitenga na uongozi wa nchi yao ni kuwasusia viongozi wabovu, kumbe ni kuwazawadia viongozi wabovu kuwaongoza. Lazima tuwe na maono juu yetu, maisha yako wewe. Unataka kuwa nani? Unataka kwenda wapi? Unataka kuachieve nini? Lini? Una mipango gani? Au katika historia kwa kama ramani kwa sababu nataka kuwa nani? Nataka kuwa dokta. Ukifika umri wa ujana lazima uachane na hizo ndoto sasa. Wewe kwenye uhalisia, wewe kwenye maono. Lakini pia lazima ufikirie kuhusu taifa lako. Hakuna mtu atakayefikiria kuhusu nchi yako. Vijana mkikaa kimya, mtatawaliwa na watu wabovu wasio na huruma, wezi wasioipenda nchi yao, walio tayari kwa lolote kwa ajili yao, pengine hata kufanya chochote tu wao familia zao.
Watu wema wakiinuka, taifa linasimama. TMCS lazima uwe na mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa naambia rafiki yangu, wakati mimi nimaliza form 6 nikasema natamani nije mbunge siku moja 2020. Na kweli nikabahatika nikagombea 2020 nikashinda. Lakini tulio wengi tunapenda kitaka jambo leo litokee leo, upate kazi leo. Mimi nilipotoka chuo kikuu, kwa mfano, kazi yangu ya kwanza miaka 10 iliyopita, basi nilikuwa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kata chini kabisa. Wangapi walikuwa tayari kufanya kazi kama hiyo? Very few. Wako nane tu. Wakati huo tena nilikuwa na fursa, nilipata fursa ya kuwa na connection nzuri tu na watu wengi na nini, na kila mtu anashangaa, how comes wewe kwa elimu yako hiyo, usoma tu vizuri, maana nisoma vizuri, pata bahati soma shule ya vipaji maalum nzuri ya sekondari, nikasoma nzuri chuo kikuu, imekuwaje kwaje? Nikasema hapana, Mungu ameruhusu, hii ndio kazi niliyoomba, nimeipata, wacha nifanye. Lakini moja imenisaidia kuijua nchi yangu. Kule chini nimejua. Kwa passion, yes. Sio lazima upitie njia ambayo kila mtu, ila wewe chagua njia yako, sio ya mwenzako. Ukikuta watu wanacheza, usianze kucheza na wewe, jiridhishe sababu za watu hawa kucheza ni zipi. Usikute watu wanaruka, don't jump because others are jumping. Jump because you have a sufficient reason to jump. Vijana wengi tunakwenda kwa mkumbo. Utakwenda kwa mkumbo kama huna vision. Utakwenda kwa mkumbo kama huna plans. Utakwenda kwa mkumbo kama huna strategies. Lakini umeweka mikakati yako pale, umepanga kufika pale, umeweka mambo yako vizuri, wakati wote utasiki. Sijui kama kuna watu wanaangalia porini, washamuona simba hata kwenye YouTube. Simba au chui. Akiangalia kundi kubwa la wanyama, ana identify mnyama mmoja. Akianza kumkimbiza, hata akute wengine wamelala hahangaiki nao. Hata akute wamelala hivi. Sasa wewe ukilala unaanza kumrudia yule pale. Unaanza upya. Anamkimbiza yule yule mpaka mkamate. Mapendo. Kwa jambo la pili nimezungumza ni mikakati. Lazima uwe na mikakati ya kwako binafsi, lakini pia lazima pia ujue kutumia muda. Vijana wengi tunaanza kujitambua na kuanza kuutilize muda vizuri too late. Kuna kijana mmoja pale Arusha alinifuata, alikuwa mwaka wa pili chuo fulani, akanieleza kuhusu familia yake. Wakati huo mimi katibu tawala pale, akaniambia mimi kwa familia yangu niliyopo na kwa vile sina connection kubwa, nina mashaka kama nitapata kazi, lakini nimefikiria jambo fulani. Nimefikiria nitafute kuku wangu kama watatu wanne hivi nianze kufuga nikiwa chuoni kule kijijini. Hivi ni wazo zuri? Nikamwambia wazo zuri sana, endelea. Nikamuongezea na 20,000. Baada ya kumaliza alikuwa na kuku zaidi ya 200. Hakutafuta banda, yaani kule kule kijijini kwao. Lakini je, wangapi wanapata bumu? Na ile bumu tunanunua sabufa. Wangapi tunapata bumu? Na ile bumu tunakwenda kununulia simu nzuri. Wangapi tuna muda wa kusafu? Tukiingia kwenye mitandao, tunaingia Instagram, tunaangalia nani kapost nini na kadhalika. Wangapi wanapata muda wa kuingia kusoma vitu ambavyo ni constructive, ambapo akisimama akazungumza, wanasema ngoja pale nilipoenda.
Ni nani yule? Sio kwa chuo gani? Alivyozungumza yule lazima tumtafute. Ni potential. Watu potential kwa wachache sana. Sababu wengi tunakubali kwenda kwenye upande wa walio wengi wa kawaida. Muda tuutumie vizuri. Muda wanasema kinachoisha ni wewe, sio muda. Muda wetu wa kukaa duniani ni mdogo sana. Tuutumie vizuri sana. Hata Biblia imesema miaka 70 tukiwa na nguvu miaka mingapi? 80. Lakini muda wa ujana wa kukimbia haudumu miaka 20. Umekuwa mtoto, ukifika 18, ukiongeza miaka 22 mbele una 48. Ukifika 50s tayari ushaanza kuretire. Unaanza kuwaza namna ya kustaafu, unaanza kuwaza namna utakavyoishi baada mawazo ya kustaafu yanaanza kufanya nini? Lakini je, ulipokuwa kijana ulitumiaje muda wako? Maisha uzeeni yanategemea kwenye ujana ufanye nini. Usitegemee maajabu utakwenda kuokota mabilioni ya pesa kwenye uzee, kama kwenye ujana kuanzia miaka 20 pale mpaka 40 hukupaweka vizuri. Hilo ni jambo nilitaka pia kuligusia. Lakini jambo lingine muhimu sana ni unyenyekevu na uaminifu. Unyenyekevu na uaminifu. Ukiwa mnyenyekevu kwa kijana haupotezi. Ukiwa mwaminifu utaaminika zaidi. Mtu akijua wewe ni mwaminifu, akijua huyu mtu ni mwaminifu, hata fursa zingine utapewa. Nilimwambia kijana mmoja nafasi ya kazi nikiwa Dar es Salaam kabla sijaja hapa Arusha. Akaenda kuwa mhasibu. Alikaa miaka miwili bila kazi. Alipofika akapata mshahara shilingi 600,000. Baada ya miezi mitatu akaiba milioni 30 kwenye kampuni akapotea. Nikaanza kutafuta mimi. Hii ni story kweli kabisa. Nikaanza kutafuta mimi. Wewe ndio uliyemdhamini huyu. Yuko wapi? Otherwise wewe utaingia kwenye rabiti hiyo. Je, kesho utamsemea mwingine? Ulimsemea kwa nia njema kabisa kwa sababu ana uhitaji. Alipofika amepata mshahara 600,000 ambao kimsingi kwa Tanzania sio mbaya, ni mkubwa. Yeye akaenda akakwangua 30 million sababu anajua mchezo wa siku na nini, akatimka. Hadi leo sijui yuko wapi, zaidi ya miaka 6. Sasa wakati wiki hiyo hiyo kuna mahali kwingine kulikuwa na mshahara 1,900,000. Kichwani mwangu namwazia yeye kwamba huyu kijana amekaa pale kama miezi mitatu minne hivi, hii akipata hii itakuwa ni nzuri. Naanza kuanza kumtafuta, napigiwa simu, halo, mkuu, kuna kijana ulimleta hapa bwana, kwa heshima yako tulimpa kazi. Sasa ameiba milioni 30 ameondoka. Tumejaribu kumtafuta tumpate. Sasa sijui utatusaidiaje mkuu. Stori hii sio ya kutunga. Ningeweza kuwatajia na jina kabisa, hii siwezi kutaja hapa mbele. Je, anapoteza fursa ngapi mbele ya safari yake? Kwangu mimi binafsi na ninaowafahamu vijana, tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu na waadilifu. Uaminifu unalipa. Nimewatajia kijana huyu hapa leo ni katibu mkuu. Si mmemwona? Hebu punga mkono. Kutaja mshahara wa mtu sio vizuri, lakini katibu mkuu ni mtu mkubwa, anaenda miradi zaidi ya 50 billion, miradi anayoihandle. Lakini utapewa kama watu hawajiridhishi ni mwaminifu, watacheki keti, watacheki track record yako, watacheki track record yako. Je, wewe unadhaminika? Wewe ni mtu katikati ya watu, tunaweza kukuamini? Viongozi wetu wanatufundisha uaminifu kila siku. Mwisho, kabla sijahitimisha, kwa sababu najua mna ratiba ni ndefu iko hapa, sio mwisho kwa umuhimu, lilikuwa jambo la kipengele wa kwanza kabisa. Mungu is number one. Mungu ndiye namba moja. Usitumie Mpe Mungu nafasi. Wanaompa Mungu nafasi anawapa kibali, anawafungulia milango, anawafanikisha kwenye mbio zao. Ndio maana hapa ninyi mlioko hapa mmekubali kusafiri, mkatembea umbali mrefu, mkasacrifice barabarani kote kule mpaka mmekuja huku. Ninyi ni watu wema na Mungu atawabariki sana. Kwa vijana wengine wangetumia nafasi hii kupumzika Christmas, sijui mwingine akaenda kwa boyfriend wake, sijui mwingine, lakini ninyi mkasema hapana, twende tukakusanyike tukamwabudu Mungu pamoja. Hakuna mtu aliyekumtegemea Mungu aliharibikiwa, hayupo. Na unapomtegemea Mungu wakati wote, kaa mkao sawa. Tumefundishwa habari ya kwenye Biblia kwamba wakati anatafutwa mtoto Yesu, Mungu anataka azaliwe kwa nani? Akamkuta Mariamu ni bikira. Kweli si kweli? Maana yake lazima ujiandae, uwe msafi, tayari. Ikitokea leo tunasema tunatafuta mtu fulani mahali fulani, wewe una sifa zote. Una sifa? Una sifa zote, kama ni za kuteulika unazo, kama ni za kuajiriwa unazo, kama ni vikozi mbalimbali umesoma, yani CV yako imeshiba. Ikitokea nafasi ubebwi. Hata ukipata sema kwa fulani bwana sawa sawa, kwa fulani sawa sawa, kwa fulani bwana ni sawa sawa. Naona muda wangu hapo unazidi kuisha. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, nishukuru tena kwa kazi kubwa hiyo, na pale mwanzoni niliahidi kwamba nitasema kwa ufupi rais wetu amefanya nini ndani ya muda huu mfupi aliyokaa madarakani. Si mnakumbuka? Moja ya mambo ambayo ameyafanya rais wetu yanayogusa vijana, yanayogusa watoto, ninyi ni mashahidi. Ndani ya miezi hii 9 aliyokaa amevutia uwekezaji wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 3 na milioni 500, sawa na shilingi trilioni 8. Mtu atauliza, sasa hizi Mtanzania wa kawaida zinamfikiaje hizi? Hii ndio swali ambalo tunaulizana. Ukisikia fedha za uwekezaji zimeingia nchini, maana yake mzunguko wa pesa unafanya nini? Unaongezeka. Na hawa investors wote wakianza kazi, zaidi ya ajira 30,000 zitapatikana. Zikipatikana ajira 30,000, anaajiriwa nani? Wazee? Si vijana? Si ndio nyinyi mnasema ajira hamna? Lakini katika huu muda mfupi pia ninyi ni mashahidi. Tumeajiri walimu karibia 4,000. Tumeajiri kada ya karibia 2,000. Tumeajiri kwenye majeshi yetu karibia 3,000. Na tumeelezwa na waziri wetu mzuri sana wa utumishi kwamba wanakwenda kwa ajili ya walimu wengine 11,000. Wanaoajiriwa ni vijana, ni wazee. Piga makofi Mama Samia jamani, rais wetu. Lakini pia ninyi mko kwenye vyuo vikuu. Bajeti ya mwaka huu peke yake imeongezeka kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 570, zaidi ya bilioni 100. Dhamira bado naamini viongozi wetu wanajipanga ili ikiwezekana kila mtoto wa Kitanzania aweze mwenye sifa za kwenda shuleni aweze kusoma bila pengine kikwazo chochote, kama ambavyo wamefanya kwenye upande wa lower levels kama vile msingi na sekondari. Tumsifu Yesu Kristo. Na mengine mengi, mmeona madarasa yamejengwa 15,000 nchi nzima. Kwa hiyo mambo ikifika Januari wote wako shuleni. Nani kama Rais Samia? Samia we! Mwisho, baada ya maelezo yangu haya marefu sana, na kwa kuwa najua ratiba zinaendelea na viongozi wangu wamenipa heshima ambayo pengine hata sikustahili ya kunisubiria kunisikiliza nikiwa nazungumza.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Kihenzile kwa neno zito alilotuambia.